Nina kastori, kaa chini nikuhadithie, tena kwa kinywa
Niwape pole nyingi sana wachimbaji wa hapa Imalanguzu, Lwamgasa kwa ajali hii iliyotokea. Ni ajali ambayo naamini wengi hatukuitarajia, na kwa sababu shughuli zetu za uchimbaji ni shughuli kama zilivyo shughuli nyingine, lolote linaweza kutokea. Kwa hatua hii hatuna sababu ya kutafuta nani wa kumlaumu, nani yuko sahihi. Hatua tulionayo ni kuokoa maisha ya wenzetu ambao bado wako chini. Nichukue nafasi hii niwape pole nyingi sana kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kwa ajali hii iliyotokea, Mheshimiwa Waziri Mkuu na Makamu wa Rais wanawapeni pole nyingi sana, na wameniambia niwaambieni tuendelee kuwaombea wenzetu walioko kule chini ili waweze kutoka wakiwa salama na hatimaye waungane na familia zao. Lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na Mkuu wa Wilaya. Kwa kweli wamekuwa mstari wa mbele sana kwenye tukio hili. Mimi na wenzangu wizarani tulipata taarifa siku ya tukio jioni saa 12 mara baada tu ya tukio lile kutokea. Na maafisa wangu walivyotupa taarifa walituambia kwamba kuna watu watano, watatu wametoka, wawili bado wako chini, hatua za uokozi zinaendelea. Sasa tulikuwa tunajua pengine ni jambo lingechukua muda mfupi, lakini kwa bahati mbaya kumbe umbali ni mrefu sana, panahitaji umakini zaidi, na kwa sababu ya hali halisi ya miamba yenyewe imekuwa tepete sana, na kwa hiyo inafunga njia, kwa inafanya zoezi la uokoaji lote kwa ujumla liwe na ugumu wa aina yake. Lakini washukuru sana mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, wamekuwa hapa wakati wote, ofisi zao zimehamia hapa, na hiki ni kielelezo tosha kwamba serikali kipaumbele chake ni watu wake. Wakipata matatizo watu, lazima serikali yote ihamie mahali fulani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba usalama wa watu na mali zao vinabaki kuwa salama. Lakini kamanda wetu wa uokozi alikuwepo hapa siku ya kwanza pamoja na kamati nzima ya ulinzi na usalama. Wamefanya kazi kubwa, tuendelee kuwaombea. Tuwashukuru sana kampuni yetu ya GGM kwa kutuletea vifaa vya kisasa kwa ajili ya kazi hii. Nimefanikiwa kuzungumza na walioko kule chini mwenyewe kwa mawasiliano yaliyoko pale kupitia lile bomba la sauti. Wamenieleza wana dalili nzuri, tutulie, tuwape muda, alafu baadaye watatuambia. Na bahati njema umeweka utaratibu mzuri wa mtu ambaye anapokea mawasiliano wakati wote kutoka chini kuja huku juu. Imani yetu ni kwamba zoezi hili litakwenda vizuri, na sisi kwa wingi wetu na kwa dini zetu tuwaombee wenzetu ambao bado wako kule chini ili waweze kutoka salama. Sasa baada ya zoezi hili lazima tuje tujifanyie tathmini juu ya usimamizi wa usalama mahali pa kazi, jambo ambalo nadhani sio muhimu kwa leo. Muhimu kwa sasa ni kuhakikisha kwamba wenzetu wanatoka wakiwa salama.
Kazi ya uokoaji inaendelea vizuri. Kilichopo ni kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu kwamba huu udongo uliokuwepo uwe umefunika njia, haujawaangusha na kuwafunika wenzetu. Timu zetu za uokoaji zote ziko hapa, zimepiga kambi hapa. Labda nisiwe mzungumzaji wa mambo mengi, kwa heshima kubwa, Mheshimiwa Waziri, karibu wananchi.
Niwashukuru sana mkuu wa mkoa hata kwa kuandaa utaratibu wa chakula kwa ajili ya timu inayofanya kazi. Naomba niwahakikishie kwamba Wizara ya Madini pia tuko pamoja na ninyi. Matukio kama haya yalikuwa yamepungua sana. Matukio ya ajali, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ukilinganisha na miaka iliyopita, yalikuwa yamepungua sana. Ni bahati mbaya limetokea hili, limetuharibia siku kama ambavyo linawanyima raha nyie. Sisi Wizara ya Madini raha yetu ni kuona Watanzania wote wanaojihusisha na uchimbaji kwenye sekta ya madini wote wanafanya kazi katika mazingira salama, wanapata kipato chao kilicho halali, wanalipa kodi ya serikali na fedha wanayoipata inatumika kubadilisha maisha yao. Kiu yetu ni kuona watu wote walio kwenye sekta ya madini wanabaki kuwa salama. Tunaumia sana tukiona hata mtu mmoja akiumia, achilia mbali kupoteza maisha, mtu mmoja akiumia akapata ulemavu kwenye sekta ni kitu ambacho kinaturudisha nyuma sana. Niwaombe tuendelee kuwaombea wenzetu, lakini wale tunaofanya kazi hizi tuendelee kuwasikiliza wataalamu wetu mahali ambapo wanatupa ushauri tuusikilize, na wote wanaomiliki leseni na wao wachukue wajibu wao wa kulinda usalama wa watu wao.
Huu ndo kweli na unisikie.